Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, nafarijika kuungana na wafanyakazi kwa mara ya tatu mfululizo katika siku hii ya Mei Mosi tangu nilipochaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kama mlivyosikia, safari moja hatukuweza kuadhimisha kutokana na ugonjwa wa COVID, lakini mara zote tumeendelea kuwa pamoja. Kwa hakika maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi duniani kwangu ni fursa adhimu sana ya kujumuika na wafanyakazi wa sekta za umma na sekta binafsi, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuimarika kwa maslahi na mazingira ya kazi ni msingi wa ufanisi kazini. Nakubaliana na kauli mbiu hii ya maadhimisho ya mwaka huu kwa kuzingatia kuwa serikali imeweka kipaumbele cha kuimarisha mazingira na maslahi ya wafanyakazi wote kwa madhumuni ya kuongeza ufanisi na kuchochea kasi ya maendeleo nchini. Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, serikali inaendelea kukuhimizeni kutekeleza kwa vitendo misingi ya utawala bora. Tunaamini kuwa iwapo wafanyakazi watazingatia misingi hiyo katika utekelezaji wa majukumu yao ya kuwatumikia wananchi, ni wazi kuwa ufanisi katika kazi utaongezeka. Serikali kwa upande wake itazidi kuhakikisha mazingira ya kazi pamoja na maslahi yanaimarika ili kuongeza ufanisi kazini. Tunajivunia mafanikio ambayo serikali imeendelea kuyapata katika kuimarisha haki za wafanyakazi, kuongeza fursa za ajira pamoja na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Katika kipindi cha miaka 5, serikali imejipanga kuzalisha ajira 300,000 kwa wananchi wake kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25. Katika kipindi cha miaka 3, serikali kupitia shughuli mbalimbali za utekelezaji wa miradi ya maendeleo zikiwemo ujenzi wa barabara, skuli, vituo vya afya na hospitali, miundombinu ya maji, umeme na shughuli nyinginezo, imefanikisha kupatikana kwa ajira mpya 187,651 sawa na asilimia 104 ya lengo la ajira 180,000 katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Aidha, serikali imeimarisha upatikanaji wa ajira nje ya nchi ambapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini mikataba na nchi za Qatar na Saudi Arabia na ipo katika hatua za mwisho za kusaini mkataba na nchi ya Oman. Upatikanaji wa ajira za nje umeongezeka kwa asilimia 35 kutoka ajira 1,080 mwaka 2022-2023 hadi ajira 3,078 kwa mwaka 2023-2024. Kwa upande wa serikali kuu, jumla ya ajira 6,735 zimetolewa kwa ajili ya watumishi wapya wa umma katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, sekta ya uwekezaji ni miongoni mwa chanzo cha upatikanaji wa ajira za ndani ya nchi. Sekta hii imezidi kuimarika. Kwa mwaka wa fedha wa 2023/24, jumla ya miradi 63 imesajiliwa yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.9 na inatarajia kutoa ajira zipatazo 4,392. Aidha, uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia mikopo isiyo na riba, serikali imetoa bilioni 15 kwa ajili ya programu ya Inuka yenye lengo la kutoa mikopo kwa wajasiriamali. Programu hii hadi sasa imeshatoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 22.4. Ongezeko la thamani la mikopo hiyo imetokana na fedha za marejesho ambazo zinaendelea kutolewa mikopo mipya, yaani revolving fund. Mikopo hiyo imewezesha kuzalisha ajira za moja kwa moja kwa wananchi 43,360. Aidha, programu ya Khalifa Fund imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.1 kwa miradi 18 na kuwanufaisha wananchi 19,373 ambao wameweza kujiajiri na kuajiriwa. Kadhalika, kupitia mfuko wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, jumla ya shilingi milioni 852 zimetolewa kwa wananchi. Fedha hizi zinatokana na makusanyo kutoka halmashauri za wilaya.
Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, kwa lengo la kuhakikisha wananchi hususan wafanyakazi wanapata huduma bora za afya pamoja na familia zao, serikali imetunga sheria iliyoanzisha mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Hadi kufikia mwezi Aprili 2024, jumla ya wanachama 48,929 na wategemezi wao wapatao 187,641 wamesajiliwa katika mfuko huu. Idadi hiyo inafanya jumla ya wanufaika wa huduma za afya kupitia mfuko huo kufikia wanachama 236,570. Hivi sasa watumishi wa umma wanaendelea kupata huduma za matibabu kupitia vituo vya afya na hospitali mbalimbali za Zanzibar kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana wa 2023. Hatua zinazoendelea sasa ni usajili wa wafanyakazi wa sekta binafsi ili nao waweze kunufaika katika kupata huduma hizo za afya, na tunatarajia kuanza kutoa huduma hiyo mnamo mwezi Julai mwaka huu wa 2024. Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, serikali kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF imetekeleza ahadi niliyoitoa mwaka 2022 katika sherehe za Mei Mosi kwamba tutatoa mafao mawili mapya kwa ajili ya wanachama wake kwa wafanyakazi wa sekta zote. Mafao hayo ni fao la kuumia kazini na fao la upotevu wa ajira. Napenda niwaarifu wafanyakazi kwamba ahadi hiyo imeanza kutekelezwa na sasa ZSSF wameanza kutoa mafao hayo. Aidha, mwaka jana katika maadhimisho ya Mei Mosi yaliyofanyika Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, tuliahidi kupandisha kima cha chini cha pensheni kwa wastaafu wanaopokea pensheni chini ya 180,000. Ahadi hiyo tumefanikiwa kuitekeleza katika serikali na pia mfuko wa hifadhi ya jamii umeanza kuwalipa wastaafu wote kima cha chini cha pensheni kuanzia 180,000. Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, kwa madhumuni ya kuimarisha hifadhi ya jamii, serikali imefanya uamuzi wa kutoa mafao 8 kati ya mafao 9 yanayotambulika na Shirika la Kazi Duniani ili kuhakikisha wananchi wanapata haki zao pindi wanapopatwa na maafa, maradhi ama kukosa ajira. Kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii, serikali inatoa mafao yafuatayo: mafao ya kukosa ajira, mafao ya uzee, mafao ya kupata ajali kazini, mafao ya uzazi, mafao ya ulemavu, mafao ya warithi na mafao mengine yanatolewa na serikali kupitia taasisi nyingine, kwa mfano mafao ya matibabu kama ambavyo nimeshaeleza. Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, kwa lengo la kuongeza ufanisi na kurahisisha upatikanaji wa taarifa, serikali imeanzisha mifumo mbalimbali katika taasisi zake. Miongoni mwao ni mfumo wa TEHAMA wa serikali, yani e-government, unaotumika katika taasisi zetu kwa shughuli za kiutendaji zote. Aidha, tuna mfumo wa ununuzi wa vifaa na utoaji wa huduma mbalimbali ambao umeweza kuwapa nafasi wafanyabiashara waliosajiliwa kuweza kuuza bidhaa zao kwa kutumia mfumo huo, yani e-procurement. Mfumo mwingine ni Sema na Rais, wenye lengo la kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wakiwemo wafanyakazi wa taasisi mbalimbali za umma na za binafsi. Kupitia mfumo huo, jumla ya malalamiko 1903 ya wafanyakazi yamepatiwa ufumbuzi, sawa na asilimia 97 ya malalamiko yaliyowasilishwa yakihusisha madai ya posho, marekebisho ya mishahara na mafao ya kiinua mgongo. Jumla ya shilingi bilioni 3.9 zimetumika kulipa stahiki hizo. Aidha, jumla ya malalamiko 224 yamewasilishwa na wafanyakazi wa sekta binafsi ambapo asilimia 88 yamepatiwa ufumbuzi. Malalamiko hayo yalihusu madai ya mishahara, fedha za ZSSF, fidia, wafanyakazi kutopatiwa mikataba na kutokufuatwa kwa sheria, kanuni na miongozo ya ajira. Napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwa wafanyakazi kuendelea kutumia mifumo iliyopo ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yenu na vile vile kuwasilisha changamoto zinazohusiana na upatikanaji wa haki na stahiki kwa mujibu wa sheria. Aidha, nasisitiza sekta binafsi kuzingatia haki za watumishi zikiwemo kuwapatia mikataba, kuwasilisha makato yao katika mifuko ya hifadhi ya jamii Pamoja na kuwapatia watumishi stahiki zao kwa mujibu wa sheria na mikataba ya kazi. Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa lengo la kuweka mazingira bora ya kazi na kuhakikisha uwepo wa kazi za staha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni mwanachama wa Shirika la Kazi Duniani, tumeweza kupiga hatua katika kuweka viwango vya kazi nchini kwa kuzingatia miongozo ya mikataba ya kimataifa ya Shirika la Kazi Duniani ILO. Aidha, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesharidhia mikataba 37 ya kazi. Hivi sasa serikali inaendelea na hatua ya kuangalia uwezekano wa kuridhia na kusaini mikataba sita mipya ya kazi ikiwemo mkataba wa kulinda haki za wafanyakazi wa majumbani, mkataba wa hifadhi ya jamii, mkataba wa sera ya ajira na mikataba miwili inayohusu usalama na afya kazini pamoja na mkataba wa kinga kwa wanaopata majanga ya ajali, maradhi na vifo katika kazi. Kusainiwa kwa mikataba hii kutaweka mazingira mazuri zaidi ya kazi na kuimarisha utoaji wa maslahi mazuri kwa wafanyakazi. Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, kwa madhumuni ya kuimarisha mazingira bora ya wafanyakazi hapa Zanzibar, serikali imekuwa ikiendelea kuangalia maslahi mbalimbali ya kazi ikiwemo mishahara, upandishwaji madaraja, nyongeza za mwaka, maposho mbalimbali, nauli kwa wenye stahiki pamoja na matibabu. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali ina dhamira ya dhati ya kuendelea kuimarisha mazingira ya kazi na utoaji wa maslahi bora kwa wafanyakazi. Katika utekelezaji wa dhamira hiyo, serikali itachukua hatua ya kuanza kutoa posho ya nauli ya shilingi 50,000 kwa watumishi wote wanaostahiki kulipwa posho hiyo. Jumla ya shilingi bilioni 34 zimetengwa na serikali kwa ajili ya posho ya nauli katika mwaka ujao wa fedha. Aidha, serikali imedhamiria kuhakikisha inaongeza fedha kwa ajili ya posho ya likizo. Jumla ya shilingi bilioni 2.5 zimetengwa na serikali kwa ajili ya posho ya likizo katika bajeti ya mwaka mpya wa fedha wa 2024/25. Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa serikali yenu inaendelea kutoa maslahi na kuimarisha mazingira ya kazi kwa lengo la kuleta ufanisi na maendeleo ya nchi yetu. Aidha, serikali haitosita kuzitatua changamoto za wafanyakazi kwa kadri ya uwezo wake ili kulinda hadhi na heshima ya wafanyakazi. Kufuatia changamoto tano zilizowasilishwa katika sherehe za maadhimisho ya Mei Mosi mwaka jana wa 2023 iliyofanyika Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, napenda kutoa maelezo ya utekelezaji wa hoja hizo kama ifuatavyo. Kuhusu malimbikizo ya mishahara kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, utaratibu umeshafanywa wa kuhakiki madeni hayo na yamewasilishwa Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya malipo yatakayoanza kufanywa mwezi wa Juni mwaka huu. Kuhusu madeni ya kazi ya muda wa ziada kwa wafanyakazi wa Wakala wa Uchapaji wa Serikali, hatua za uhakiki wa madeni zimefanywa kwa ushirikiana na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ili serikali iweze kuchukua hatua stahiki, hasa baada ya kubaini kuwepo kwa baadhi ya makosa katika madai yaliyowasilishwa. Katika suala hili, hivi karibuni wafanyakazi wa wakala wataanza kulipwa kwa awamu ya kwanza. Kuhusu madeni ya nauli kwa wafanyakazi wenye stahiki hiyo, hususan waalimu, tatizo lililojitokeza kabla ya kuondoshwa tatizo lilikuwa ni kuondoshwa kwa ugatuzi mwaka 2021. Tayari hatua za ulipaji wa madeni hayo ya nauli imeshaanza kwa waalimu wa skuli za sekondari. Awamu ya pili watalipwa walimu wa skuli za msingi ili kukamilisha deni hilo kwa wale wote wanaostahiki. Hoja ya kuwepo kwa wafanyakazi wa mkataba wa muda mfupi katika mabaraza ya manispaa, miji na halmashauri, swala hili limejadiliwa kupitia vikao vya pamoja na taasisi husika ili kulipatia ufumbuzi. Serikali imezitaka taasisi zinazohusika kurekebisha kasoro zilizopo kwa kufuata sheria za kazi. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora imezingatia hoja hiyo na ipo katika hatua za kukamilisha kwa muundo wa taasisi za serikali za mitaa ili kuwapanga watumishi hao kwa mujibu wa mahitaji yatakayokuwepo. Ndugu Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa lengo la kuzidi kupata mafanikio katika nchi yetu, napenda kuhimiza kuwa tuendelee kudumisha amani, utulivu, maelewano na mshikamano katika sehemu zetu za kazi.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.